Ndugu zangu wananchi, zoezi hili ni sehemu ya mpango wa wizara unaoendeshwa nchi nzima kwenye ofisi za ardhi za mikoa na halmashauri kwa lengo la kutatua migogoro ya ardhi, kuwasogezea wananchi huduma mbalimbali za sekta ya ardhi na kutoa elimu. Uendeshaji wa kliniki ya ardhi katika maeneo mbalimbali nchini ikiwepo jiji la Dodoma ni utekelezaji wa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaliyoitaka wizara kuhakikisha migogoro ya ardhi inapatiwa ufumbuzi. Tangu kliniki hii ilipoanza tarehe 4 Novemba, jumla ya wananchi wapatao 7363 walifika na kusajiliwa kwa ajili ya kupatiwa huduma mbalimbali. Kati ya huduma zilizotolewa ni kama ifuatavyo. Tulipokea maombi 2433 ya umiliki wa ardhi ambayo yalipokelewa. Kwa hapa tu kutoka Novemba mpaka tunapozungumza na nyie, tumetoa hati miliki 3156 ambazo ukiziangalia ni kiwango kikubwa sana, na hizi zote zilikuwa kwenye eneo la jamu huko nyuma, lakini kutokana na kliniki hii tumeweza kuharakisha upatikanaji wa hizi hati. Tumetoa karibu control namba 8539 ambazo katika huduma za kawaida huko kulikuwa na mizunguko mingi kupata hiyo control number. Serikali imeingiza shilingi milioni 691,250,626 na senti 90. Ni ndani ya kipindi kifupi sana. Kwa hiyo haya yote haya yamekuwa ni mafundisho. Wakati mwingine viongozi tunapokaa huko juu nadhani mambo yanaenda vizuri, lakini nataka tu niwahakikishie wananchi kliniki inayokuja itakuwa na sura nyingine kabisa.
Kwa hiyo tunaishukuru hii kliniki, imewasaidia wengi. Wengine wamekuja na wakapata hati siku hiyo hiyo, imewasaidia wengi kwa kweli, kwa sababu kule ofisini tulikuwa tunashindwa kupata majibu tu tuchukue hatua gani, lakini hapa unaambiwa labda andika barua kwa mkurugenzi, unaandika au fanya hivi. Kwa hiyo watu wamepata ufumbuzi, tunashukuru sana kliniki. Kuna mapungufu madogo madogo. Mie mapungufu ambayo niliyaona ni kwenye kutafuta mafaili. Unaambiwa labda faili lako njoo jioni, unakuta bado, au njoo kesho, unakuta bado.
Ninaipongeza sana serikali yetu, ninampongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Ardhi pamoja na timu yake kuileta kliniki hii ndani ya jiji la Dodoma. Lakini pia ninashukuru sana kwa wataalamu ambao wameongoza hili zoezi la kliniki. Wamefanya kazi kwa weledi, na mkiangalia tangu tulipoanza na siku ya leo idadi ya watu walivyo, nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi. Awali hiki kiwanja kilikuwa hakitoshi, lakini leo mnaona hata nyinyi wenyewe idadi ya wananchi tulio nao. Kwa hiyo nawapongeza sana.
Ni kuripotia moja kwa moja kutoka hapa katika ofisi za kamishina msaidizi wa ardhi mkoa wa Dodoma. Hatimaye takribani mwezi mmoja na wiki moja mtawalia, zoezi la kliniki kwa maana ya kusikiliza kero za wananchi na utatuzi wa migogoro limefikia hatima ama tamati hii leo, ambapo hii leo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Geoffrey Mizengo Pinda amefunga rasmi zoezi hili na kuwaasa wananchi wizara inakwenda kupitia tathmini ya kile ambacho kimefanyika ili angalau kuboresha zaidi kwa wakati mwingine ambapo zoezi hili litakwenda kufanyika, ikiwezekana kata kwa kata au kijiji kwa jiji. Yote haya ni kumaliza changamoto zote ambazo zimekuwa sugu katika maeneo mbalimbali katika jiji la Dodoma na pengine nchi nzima. Vivyo hivyo, waziri mwenye dhamana ya ardhi Mheshimiwa Jerry William Silaa amekuwa akifanya ama akiendesha madarasa katika maeneo mbalimbali nchini. Yote haya ni kuhakikisha anatimiza maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika falsafa zake kuu nne kwa maana ya maridhiano pamoja na kujenga upya nchi. Mimi ni Jerry Magesi na hii ni ARDHI TV.